Yo, happy Easter guys, popote mlipo na mnayependa kufuatilia taarifa mbalimbali ambazo siku zote huwa nazisogeza hapa. Na leo bana, nimeamua kuja kusogea hapa pembezoni wako na unisikilize vizuri kuhusiana na hii hapa ngoma ambayo imetoka rasmi kabisa. Ilikuwa ni miezi miwili nikikurudisha nyuma tangu Harmonize atoe ngoma inaitwa Furaha. Of course ina zaidi ya watazamaji milioni 7 mpaka sasa hivi pale YouTube. Umeona, baadaye akaja akatoa tena hii Furaha acoustic version, na ikiwa ni mwezi mmoja baadaye, na hii ikiwa na zaidi ya watazamaji 100,000 mpaka sasa hivi tunavyozungumza. Na leo hii siku ya Pasaka bana, tarehe 20 mwezi wa 4 2025, Harmonize ametoa wimbo mwingine unaitwa Yeye, na hii ni official visualize ambao ni wimbo ambao unasifia mahadhi ya Wakristo. Of course tunafahamu yeye ni Muislamu, na siko hapa kuzungumzia Kristo na Uislamu, lakini all in all bana, congratulations to Harmonize kwa sababu ametoa hii hapa ngoma, na hii ngoma imepokelewa na mapokezi makubwa zaidi, kwa sababu mpaka tunavyozungumza hivi ina takriban kama masaa 2 hivi tangu imekuwa uploaded kwenye official YouTube channel ya Harmonize ambayo ni verified kabisa, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza ina zaidi ya watazamaji 41,000. Umeona video moja makini zaidi ambayo kule ndani kuna maudhui ambayo yanazungumzia namna au the way ambavyo Mungu anakupitisha kwenye changamoto tofauti tofauti na nini. So kuna vitu ambavyo binafsi unaweza kuvipitia, lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akakuweka katika hali ambayo ni tulivu na ni sahihi. Huenda labda mambo ambayo ulikuwa unayapitia ni mambo tu ambayo ni Mungu pia aliamua kupitishe pale, tunaamini kwenye tanuru la moto ili kweli uonekane wewe ni dhahabu. So ngoma hii ina dakika 2 na sekunde 59, yani kasoro sekunde moja kufika dakika 3. Ni wimbo mzuri, ukiget time kidogo kusikiliza. Yeye of course ni wimbo wa maana. Of course huu wimbo unaitwa Yeye, in case kama ulikuwa ufahamu. So nimetamania zaidi hata na wewe nije nikusogezee hapa kwa sababu kuna wengi zaidi ambao wameoneshwa furaha ya huu wimbo kutoka. Umeona, ni kama namna fulani hivyo walikuwa wanausubiri kwa hamu, ingawa mimi sikuona mahali popote ambapo Harmonize yeye aliweza kutangaza kwamba bana hivi suni kwamba kuna wimbo fulani wenye mahadhi fulani utatoka, lakini kwa upande wa mashabiki of course wameupokea kwa uzuri na kwa ukubwa, na mpaka sasa hivi pale trending za music pale YouTube bana, upo nafasi ya 18 na unashuka kwa kasi ya ajabu zaidi. Sasa hivi tunavyozungumza una masaa kama mawili. Kuna huyu hapa anasema okay, dogo ana kipaji sana, naona. Huyu mwingine amesema good song. Anasema Konde Grammy tutachukua hii mwaka mzee, wimbo mzuri, maandishi matamu. Ehe, umeona pale, endelea sio kugonga like na nini. Umeona glory be to God. Umeona wengine wameweka makopa ya love love sana. Huyu mwingine kidogo ametia comment ambayo sio nzuri, lakini mwisho wa siku inamaanisha tu unaimba mpaka unaboa. Umeona wengine anasema sio kila aliyeokoka ataweza ingia ufalme wa mbingu. Huo ni moja kati ya mstari ambao unapatikana kwenye huu wimbo wa Yeye wa Harmonize. Of course ikiwa ni kama moja kati ya sample kutoka kwenye wimbo wake unaitwa Furaha, ambao mwanzoni hapo nimekuelekeza vizuri, umeona. So kuna comment nyingi sana, na wengine anasema hata ukifa uzikwe kwa jina la Yesu, amina. Unaona huyu kidogo ameleta ule Kristo na Uislamu kidogo kuhusiana na Harmonize. Unajua anaitwa Rajabu, ni Muislamu kabisa typical tunafahamu, lakini amekuwa yani mara nyingi zaidi anaimba paka na nyimbo za Wakristo and stuff like that, kwa sababu tumeona hata alishai kufanya remix. Kuna ngoma moja ya dini inaitwa Omoyo. So alishai kuingia pale akatisha verse la pili, so ikawa ni bonge moja la wimbo. Lakini lastly mimi niseme zaidi congratulations to you guys ambao pia mnaendelea kumsupport Harmonize, congratulations to you guys ambao pia mnaendelea kusubscribe YouTube channel hii ili kuwa sehemu pekee ya kupata taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea duniani kote. Get time kuendelea kubonyeza alama ya kengele hapo chini ya kuturn on notification ili wa kwanza kupata taarifa zote ambazo mara nyingi mimi huwa naziweka hapa. Yeah, mimi naitwa Moni himself, Mr. Kodi 133 aka Mvuvi wa Burudani.